Neema na amani zitokazo kwa Mungu Baba na kwa Bwana wetu Yesu Kristo ziwe pamoja nanyi. Karibuni sana. Leo nimependa tujifunze somo moja ambalo linapatikana katika kitabu cha Isaya sura ya 4 mstari wa kwanza, ambapo maandiko matakatifu yanasema, na siku hiyo wanawake saba watamshika mtu mume mmoja wakisema, tutakula chakula chetu na kuvaa nguo zetu wenyewe, lakini tuitwe tu kwa jina lako, utuondolee aibu yetu. Sasa huu ni mfano wa kiroho, japo baadhi ya watu wengi watumishi wa Mungu huwa wanautafasiri kimwili. Sasa ukitafasiri kimwili hapa utakosa maana, muktadha ambao nabii Isaya alikuwa akiumaanisha. Kwa hiyo watu wengi wanaangalia picha sasa hivi kwamba wanaume wengi wanakuwa na wanawake wengi, na kiuhalisia kwamba idadi ya wanawake ni wengi. Kwa hiyo watu wanapoona kwamba kuna mwanaume mmoja ana wanawake wawili watatu, wanasema unabii umetimia. Ila sasa huu mfano unautafasiri vibaya kwa kimwili. Twende tutafasiri kwa kiroho. Sasa ngoja nisome alafu tutafasiri. Biblia inasema, na siku hiyo wanawake saba watamshika mtu mume mmoja. Tuna noti hapa mwanamke. Sasa lazima tuangalie mwanamke ni nini, lakini pia inasema wanawake saba. Sasa kwa nini isiseme wanawake sita au wanawake watano, iseme wanawake saba? Lakini pia Biblia inasema watamshika mtu mume mmoja. Sasa lazima tuangalie huyu mume ni nani? Alafu anasema tutakula chakula chetu. Lazima tuangalie chakula ni nini. Lakini pia anasema tutavaa nguo zetu wenyewe. Lazima tuangalie nguo kiunabii zina maana gani. Alafu anasema tuitwe tu kwa jina lako utuondolee aibu yetu. Sasa tuanze na mwanamke. Biblia katika unabii inaposema mwanamke inamaanisha kanisa. Kwa hiyo ukiona mahali popote Biblia imetumia mwanamke katika masuala ya unabii, maana yake inawakilisha kanisa. Tusome Isaya sura ya 54 tuanzie ule mstari wa 5 hadi wa 6. Biblia inasema, Isaya sura ya 54 mstari wa 5 hadi wa 6 inasema, kwa sababu muumba wako ni mume wako, Bwana wa majeshi ndiyo jina lake, na mtakatifu wa Israeli ndiye mkombozi wako. Yeye ataitwa Mungu wa dunia yote. Maana Bwana amekuita kama mke aliyeachwa na kuhuzunishwa rohoni, kama mke wakati wa ujana atupwapo, asema Mungu wako. Kwa hiyo Bwana Mungu kanisa ametumia lugha ya picha kuliita mwanamke. Kwa hiyo tumeona kiunabii huyu mwanamke ni kanisa. Sasa anaposema wanawake saba, tunajua namba saba ni ukamilifu wa Mungu, kwamba hii dunia na vitu vyote vilivyomo ndani yake viliumbwa kwa siku saba. Anaposema wanawake saba watamshika mtu mume mmoja, huyu mume ni nani? Huyu mume manake ni bwana harusi. Na katika Agano Jipya, katika unabii, bwana harusi ni Yesu Kristo. Kwa hiyo kanisa linafananishwa na mwanamke, alafu Kristo anafananishwa na mwanaume au bwana harusi. Kwa hiyo kumbe hawa wanawake ni lugha ya picha na huyu mwanaume ni bwana harusi. Lakini anasema hawa wanawake watakuwa na mume mmoja, lakini watakula chakula chao. Sasa chakula ni nini? Biblia inaposema chakula inamaanisha neno la Mungu. Sasa tuangalie kitabu cha Yohana sura ya 6 mstari wa 33. Yohana sura ya 6 mstari wa 33, Biblia inasema, Yesu anasema, lakini nawaliambia ya kwamba, samahani, 33 nasema, kwa maana chakula cha Mungu ni kile kishukacho kutoka mbinguni na kuupa ulimwengu uzima. Basi wakamwambia, Bwana, siku zote utupe chakula hichi. Yesu akawaambia, mimi ndimi chakula cha uzima, yeye ajaye kwangu hataona njaa kabisa. Kwa hiyo mtu yoyote anayesikiliza mafundisho ya Yesu, hicho ndicho chakula. Ila hawa wanawake wanasema watakula chakula chao, lakini Biblia inasema katika Isaya 4:1 hao wanawake pia anasema watavaa nguo zao. Sasa tunaposema nguo katika masuala ya unabii, maana yake nguo ni utakatifu. Sasa ndio unaweza ukisoma katika Zakaria sura ya 3 ukianzia mstari wa kwanza, Biblia inaonyesha kwamba Yoshua alikuwa ni kuhani ila amevaa nguo chafu. Sasa anapovaa nguo chafu, maana yake alikuwa akitumika, ingalikuwa bado ana dhambi. Kwa hiyo ukisikia nguo kiunabii, maana yake ni yani mavazi, maana yake ni utakatifu.
Kwa hiyo hawa wanawake wanasema watavaa nguo zao, sio nguo za huyo mwanaume, lakini wanasema tuitwe tu kwa jina lako, yaani tuitwe tu wa Kristo, utuondolewe aibu yetu. Kwa hiyo alichokuwa anakimaanisha Isaya kwamba kanisa la nyakati za mwisho watasema mume wetu ni mmoja, ni Kristo, yaani kwamba kila dhehebu linasema sisi kiongozi wetu Bwana wetu ni Yesu Kristo, lakini katika upande wa chakula, katika upande wa mafundisho, kila dhehebu lina mafundisho yake. Ndio maana kuna watu wanaamini kunywa pombe sio dhambi, wanaamini kunyoa denge sio dhambi, wanaamini kuzini sio dhambi, wanaamini kuvaa suruali sio dhambi. Kwa hiyo hivyo ndivyo chakula. Kwa kila dhehebu linakula chakula chake, halili chakula kile ambacho Kristo alikuja kukitoa duniani. Na pia huyu mwanamke au hili kanisa linasema na tutavaa nguo zetu wenyewe. Kwa hiyo kila dhehebu linavaa nguo zake, yani linavaa ule utakatifu. Nadhani hata mwenyewe ni mashahidi. Kuna baadhi ya watu wanasema hakuna dhambi kabisa. Mfano mzuri, mzee wa neema, wanasema tupo katika neema. Kwa hiyo unachofanya chochote hauhukumiwi kwa sababu wewe ni mtoto wa mfalme. Lakini wanasema tutavaa nguo zetu, ila tuitwe tu kwa jina lako, yaani tutafanya mambo yote, lakini financial tuitwe tu sisi ni Wakristo. Hapo anasema utuondolee aibu yetu. Kwa hiyo mtu anakunywa pombe, analewa, anazini, anaiba, lakini aitwe kwa jina la yule mume, yaani hata mimi pia ni Mkristo. Kwa hiyo hichi ndicho kitu ambacho nabii Isaya alikuwa anakimaanisha. Alikuwa amaanisha hivi kwamba itafika muda wanaume watakuwa ni wachache, kwamba mwanaume mmoja ataingiza katika nyumba sijui wanawake saba. Hapana. Kitabu cha Isaya, kitabu cha Ufunuo, kitabu cha Danieli, kitabu cha Ezekieli na kitabu cha Hosea ni vitabu ambavyo vimetumia lugha ya picha. Kwa hiyo hicho ni kitabu cha unabii. Basi Mungu wa mbinguni akubariki, endelea sana kufuatilia mafunzo yote katika chaneli hii. Ubarikiwe.